Ninatamani tuingie kwenye maombi wakati huu tunapoenda kuyagusa maeneo haya. Ninajua wapo wanaonisikiliza walio na changamoto mbalimbali. Natamani kuomba kwa ajili ya lango la ajira. Wapo waliomaliza vyuo na hawana ajira kabisa, lakini kwenye lango la ndoa wapo ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali za ndoa. Inawezekana hata wakati unaonisikiliza umemkimbia mme wako ama umemkimbia mke wako kwa sababu ya changamoto ya ndoa, ama mmelala mzungu wa nne. Nataka nikwambie kwamba Mungu aliyeianzisha ndoa atarudisha amani tena kwenye ndoa yako. Lakini nataka kuomba kwa ajili ya watu wanaopita kwenye changamoto za afya. Unapita kwenye matatizo mbalimbali ya kiafya, iko neema madhabahuni pa Bwana, Mungu atakusaidia. Nataka kuomba na wafanyabiashara ambao wanapita kwenye changamoto za kiuchumi, Mungu atakusaidia. Tukipata nafasi tutatazama somo la kiuchumi kidogo, lakini nataka kuomba kwa ajili yako wewe mfanyabiashara unayepita kwenye changamoto mbalimbali kwenye biashara yako, iko neema madhabahuni pa Bwana. Nataka kuomba na watu wanaopita kwenye changamoto mbalimbali za kazi, kwenye ajira. Watu wamekuwa na roho ya kuonewa kazini, wanafanyishwa kazi nyingi lakini malipo ni kidogo. Nataka kuambia neema ya Bwana ipo kwenye hii madhabahu, tutaomba kwa ajili yako. Jipatanishe tu kwenye haya maombi, andaa mazingira yako. Unaweza ukaita familia yako na watoto wako tukaja kuomba pamoja. Nataka kuomba na watu ambao hawana amani kwenye mioyo yao. Mimi sijajua ni kitu gani, wakati mwingine ni kazi, mazingira au mahali unapokaa, moyo wako hauna amani. Namuona kuna mtu ambaye moyo wake unauma, unaumia. Iko neema kwenye hii madhabahu, Bwana atarudisha amani yako. Kumbuka, ninayemhubiri ni mfalme wa amani, ataiachilia amani ndani yako. Nataka kuomba kwa ajili ya vijana wanaotaka kuoa na kuolewa, wanapita kwenye changamoto hizo, wanatafuta nani aliye sahihi. Na wapo vijana ambao wanatamani kuoa lakini kuna nguvu zimewashikilia. Wako mabinti wanatamani kuolewa lakini nguvu zimewashikilia. Nataka kuomba na wale wanaopita, wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo, kwa shule za msingi. Inawezekana ni mtoto wako hataki tena shule, inawezekana ameacha shule kwa sababu ya mambo mbalimbali. Iko neema ya Bwana. Nataka kuzungumza kuomba na watu ambao wanateswa na nguvu za giza. Inawezekana ni mapepo ama majini. Iko neema mbele za Mungu aliye hai usiku wa leo. Jipatanishe tu kwenye haya maombi. Tunapoingia kwenye haya maombi, jipatanishe tu. Nguvu za Mungu zitapita mahali ulipo na uweza wa Mungu utakuwa juu yako. Bwana hata kuacha wala hata kupungukia. Uweza wa Mungu utapita juu yako. Kaa tu kwenye utulivu wakati huo tunapoomba. Wewe uliye unayenisikiliza mahali popote ulipo, hebu weka mkono wako kwenye kifua chako. Weka tu mkono wako kwenye kifua chako. Weka tu mkono wako kwenye kifua chako. Utakuwa unataja tatizo nalo tamani Bwana afanye kwa ajili yako. Nami nitakapokuwa ninaomba, he Mungu, katika jina la Yesu ali hai, na wainua ndugu hawa, e Bwana, wana na binti zako, e Bwana, na wainua mbele zako mahali popote wanaposikia. Mungu wa neema na baraka, wewe uliye mwaminifu, uliyemuumba mtu kwa mfano wako na kwa jinsi yako, e Bwana, ukamleta duniani kwa jinsi ya kiungu, ili Mungu upate kumtengeneza akapate kukaa sawasawa na mapenzi yako. Namuinua mbele zako na mbele za uso wako wakati huu na majira haya. E Mungu wa neema na baraka zote, nauliza fadhili zako kwa ajili yao, nauliza uaminifu wako kwa ajili yao mahali popote wanapotusikiliza. Inawezekana wako nyumbani, inawezekana wako tayari kitandani wamekwisha kulala, wengine wamekaa ili kusikiliza. E Mungu li hai, Mungu wa neema na baraka, na wainua mbele zako wakati huu na majira haya. Wasikilizaji wangu wote kwenye redio Inland FM, Mungu wa neema na baraka, na waweka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila mmoja kwa haja yake, kila mmoja kwa tatizo lake, katika uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninasema na wale ambao wanaopita kwenye changamoto ya magonjwa, ninanena juu ya huo ugonjwa ambao umekutesa ndani yako, nanena juu ya hayo mateso ambayo yamekutesa ndani yako, kila aina ya ugonjwa mbaya uliofunga ndani yako. Wako walioteseka kwa magonjwa ya kurogwa, wako walioteseka kwa magonjwa ya mitego, wengine kwa sababu ya dhambi adui amewakamata, adui amewafunga.